Wow, Iringa ni mji mzuri kweli kweli, ila ni wapi nitapata hoteli ya kitalii?
Ni Iringa Sunset Hoteli, hoteli yenye hadhi ya kisasa kabisa na ya kitalii yenye ubora mzuri mkoani Iringa. Ukifika Sunset Hotel Iringa utapata vyumba mbalimbali na vyenye hadhi mbalimbali kama vile executive rooms, deluxe rooms na standard rooms. Pia kuna mgahawa wa chakula wa kisasa kabisa ambao utakuwezesha wewe mteja kupata vyakula vizuri na vitamu kuanzia kifungua kinywa mpaka chakula cha jioni. Ndani ya Sunset Hotel kuna baa mbili zenye ubora, bila kusahau wale wenye shughuli mbalimbali kama vile mikutano na semina na mengineyo. Unaweza kuwasiliana nao kupitia namba 0743359971 au 0742240555. Email yetu ni iringasunset@gmail.com au info@iringasunset.com na website ya kwetu ni www.iringasunset.com, na tutembelee katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii Facebook na Twitter kupitia jina moja la Iringa Sunset.
Ndio.
Mheshimiwa Rita Moto Kabati, habari za asubuhi.
Salama kabisa.
Hapa ni Matukio Daima na tulitaka kuweza kufanya mazungumzo nawe asubuhi hii mambo kadha wa kadha, lakini kubwa zaidi kwamba kuweza kujua Rita Kabati kwamba wewe umekuwepo kwenye nafasi ya ubunge kwa kipindi gani, labda
Ndio. Vipindi viwili sasa. Ni miaka sasa naenda mwaka wa 10.
Mwaka wa 10 kama mbunge wa viti maalum.
Ndio.
Na Rita Kabati, kwamba tulitaka kuweza kufahamu kwamba ndani ya kipindi hicho cha miaka 10 ni kitu gani ambacho umekifanya kwa maana ya kuweza kutekeleza yale ambayo ulikuwa umewaahidi wananchi wako wa mkoa wa Iringa hususan wanawake.
Na mimi nishukuru kuna mambo mengi sana ambayo nimeyafanya. Wakati hata sijawa, mimi nilikuwa diwani kabla sijawa mbunge Dar es Salaam. Lakini kuna vitu vingi ambavyo nilikuwa naguswa kwenye mkoa wa Iringa na nilitamani siku moja wananchi au kina mama wanichague ili yale matamanio yangu nije niyafanye kwenye mkoa wetu, tofauti ambavyo pamoja na kuwa nimefanya mengi sana kule Dar es Salaam, lakini nilitamani na mimi nifanye maendeleo kwenye mkoa wangu. Lakini nashukuru kwamba mengi niliyoyafanya yameonekana. Kwanza kabisa nilikuwa naguswa sana na mahouse girl ambayo siku zote huwa nasema walikuwa mimi nikiwa diwani wamefanyishwa kazi ngumu, wamepata mateso, wengine wamekufa, kuna maiti tulileta. Lakini nikaona njia, pamoja na kuwa nilifungua kampuni kubwa ambayo mpaka sasa hivi iliajiri vijana wengi, na nikafungua SACCOS kubwa kule Dar es Salaam ili vijana wanaoweza wajisomeshe ili wawe na maisha yao. Lakini bado niliona kwamba ni vizuri niende kwenye chanzo, nikazuie chanzo, kwa sababu bado walikuwa vijana wengi wanaletwa kwenye mikoa mikubwa, kwenye miji mikubwa, ili waje wafanyishwe kazi za ndani, wakitegemea pengine kuna manufaa au kuna tija. Kumbe kulikuwa kuna tija yoyote. Wengi walijiingiza kwenye madawa ya kulevya, walijiingiza kwenye madangulo, walijiingiza bila kujua, maanake baada ya kukuta hali ya maisha ni ngumu. Na nashukuru kampuni ile imeweza kusaidia ajira kwa vijana wengi sana ya usafi, ambayo sasa hivi iko nchi nzima, hapo Iringa, Dar es Salaam, mpaka Zanzibar, huku Dodoma, kila sehemu bado naendelea kutoa ajira kwa vijana. Lakini hapo Iringa yako mengi yamefanyika. Bado nilikuwa naguswa kwamba vijana wengi ni tatizo kwa wazazi wao. Kwa hiyo na mimi nikaona ni bora nitafute kitu ambacho kitawatafutia ajira wa vijana. Nikaanzisha hizo Rita Kabati Challenge Cup. Hii yote ni kutafuta vipaji, lakini kwamba kupitia vipaji vyao waweze kuajirika waweze kujiajiri wenyewe, kwa sababu hiyo ni kama na yenyewe ni kiwanda. Tupike vijana waweze kuajiriwa kupitia pia muziki. Naona vijana wengi sana wameweza kupata timu za kuchezea na wengi wameweza kurekodi nyimbo kupitia Rita Kabati Star Search. Lakini vile vile nilifanya mambo ya ujasiriamali, elimu. Elimu nyingi nimefundisha kwa vijana, kwa kina mama na kwa watu wote kwa ujumla, elimu ya kilimo, ufugaji. Na uliona jinsi ambavyo wakati ule nilifanya mafunzo ya ufugaji na nikagawa na vifaranga vya kuanzia ili kuwaondoa hofu wale ambao wanaogopa labda naweza nikafuga kuku wakafa, lakini angalau nikawapa waweze kujifunzia ili na wao wenyewe waweze kupata ile courage ya kuweza kufuga kuku. Kwa hiyo kweli wengi sana wameniambia kwamba wameweza kufuga, na nilikuwa nimeshafanya kwenye Wizara ya Kilimo ya Mifugo. Walikuwa sasa hivi wanatukopesha kwenye vikundi, wananiambia niunde vikundi watuletee mafunzo, watuwezeshe pia kutupatia vifaranga vya kutosha kila kikundi. Ni vile kwa sababu umeongea ugonjwa wa corona, na bado nitaulizia kwa sababu bado bunge tunaendelea nalo, kama ule mpango upo, ili wale kina mama wenye vikundi waweze kupata mitaji. Lakini hivi pia wengi wameweza kufaidika na mafunzo yale ya kutengeneza batiki, mafunzo ya kutengeneza sabuni ambazo mpaka sasa hivi kuna wengine wameshaanza kuniuzia hata mimi mwenyewe, kwa sababu nina kampuni ya usafi. Nikaona ni vizuri watu wapate mitaji sehemu ya kuuzia. Lakini vile vile unaona kwamba unapoangalia changamoto, yani kiongozi unatembea unacheki changamoto zilizopo, na wewe unaangalia, je, naweza nikapeleka serikalini zikatatuliwa, au wewe mwenyewe unatumia means zozote. Kulikuwa kuna tatizo la ubakaji wa watoto kwenye mkoa wetu wa Iringa, lakini nifanya ziara kwenye shule za msingi nikakuta kuna mambo mawili yanasababisha. Kwanza kabisa unakuta kwamba shule nyingi za primary zilikuwa hazikarabatiwi. Kwa hiyo hiyo pia ni loophole ya watoto aidha kutopenda shule au kwenda, kulikuwa hakuna vyoo, vyoo vingi vimejaa au hakuna vyoo, vimeshakuwa na hali mbaya, watoto wanashindwa kwenda kuvitumia. Kwa matokeo yake shule zetu hazina fence. Matokeo yake watoto wanaenda kujisaidia kwa majirani, wanabakwa. Matokeo yake watoto wanatoroka, angalau watoke kwenye mazingira ambayo sio rafiki, wanakutana na wimbi la kubakana huko, au watoto wanaona ufaulu unakuwa yaani hauridhishi. Kwa hiyo nikaona nianzishe kampeni ya kukarabati shule zetu za msingi zilizopo katika manispaa yetu ya Iringa mjini, na kwa kweli hilo zoezi limekuwa zuri sana kwa sababu mwitikio ulikuwa mzuri. Kila shule wazazi tuliweza kusaidiana nao tukakarabati baadhi ya shule ambazo hata wewe nafikiri ushawahi kushiriki, tunakushukuru na ushawahi kuchangia, lakini pia wameona kwamba ufaulu pia ukaongezeka, na nashukuru sana mkoa ulinipa hata cheti cha kusababisha na mimi kuongeza ufaulu, lakini hata wimbi la ubakaji limepungua kwa sababu shule nyingi zilikuwa hazina ceiling board, hazina floor, hazina madirisha. Kwa hiyo baada ya kuweka hivyo vitu, hata sasa mwalimu na mwanafunzi wanaweza wakasikilizana wakati wa baridi, wakati wa mvua. Lakini vile vile sikuishia hapo. Nimeweza pia kuangalia changamoto iliyopo katika eneo letu kwamba walikuwa watu wengi ndio wanapata matatizo ya vibaka nini katika pale Tumaini. Kwa hiyo niliomba wanipe eneo na mimi nikajitahidi kwa posho zangu, kwa mikopo yangu ambayo tunakopeshwa hata vinua mgongo, nikajenga kituo cha polisi ambacho unakifahamu kiko pale Semtema. Kwa kweli kimesaidia sana, na kila siku nikifika pale wanaambia kutoka kituo hiki kimejengwa. Kwa kweli hata matukio mbalimbali yamepungua, lakini unacho kituo kimekuwa msaada kwa kata nyingi, kata ya Kigonzile, kata ya Mtwivila, kata ya Mkimbizi, kata ya Kihesa, kata ya Gangilonga. Badala ya kwenda mjini kuhangaika kwenda kutafuta polisi, sasa hivi unakwenda kwenye kituo na matatizo yao yanatatulika. Pamoja na kuwa nilibezwa sana wakati najenga hicho kituo na wenzetu labda wapinzani wanasema unataka watoto wetu wafungwe, lakini sasa hawajui kwamba kituo ni usalama, ni usalama wa wananchi, usalama hata kwa vijana wetu waliokuwa wanasoma chuo cha Tumaini.
Labda kupitia sasa kituo hichi cha polisi pale Semtema kwamba kituo kimeweza kudhibiti vipi matukio ya ukatili wa kijinsia hasa ubakaji wa watoto?
Ya, unaona sasa matukio yanaripotiwa mapema, na kuna pikipiki ambayo wakati ule nilikabidhiwa na Waziri Mkuu Pinda, ambayo sasa hivi inazunguka kupita kuangalia usalama ulioko pale, na bado sasa hivi imekuwa ni msaada sana kwamba matukio mengi yanaripotiwa kwa wakati, tofauti na zamani. Ukiwa na tukio mtu anawaza, anaweza hata asiende kwa sababu anaona umbali uliopo, kwanza uwezo wake pengine hata kwenda kuripoti hana hata pesa. Lakini sasa hivi hata kwa mguu anakwenda kuripoti kituo cha polisi, na polisi wako masaa 24 wanasaidia angalau kuleta usalama katika maeneo hayo ambayo nimeyataja, kata zote ambazo kulikuwa hakuna kituo cha polisi. Lakini endelea.
Ritha Kabati, kwamba wengi wameonyesha kuweza kustaajabu kwamba umeweza kuitwa sasa hivi kwamba umeweza kuitwa dakta, kwamba wanataka kuweza kujua kwamba dakta umesoma chuo gani na dakta wa nini hasa?
Yeah, unajua unapopata PhD sio unasoma darasani. PhD unatakiwa andiko ambalo litasaidia jamii kuibadilisha jamii. Kwa hiyo mimi sasa huwa kuna udaktari wa heshima. Viongozi wengi sana wanapata udaktari wa heshima kwa heshima ambayo wameifanyia jamii. Kwa hiyo hata mimi udaktari wangu ni wa heshima. Nimefanya kazi nyingi sana na nilionwa wakati nafanya kazi za watu wenye ulemavu. Niligundua kwamba watu wenye ulemavu ni kundi ambalo viongozi wengi huwa wanalisahau. Lakini mimi kwa sababu kuna kitu ambacho nilitendewa na watu wenye ulemavu, basi nikaamua kwamba nidili na watu wenye ulemavu. Kwa hiyo nikaanza toka nilivyochaguliwa, nikaanza kutafuta kwanza baiskeli ili vijana wenye ulemavu, kina mama wengi nilikuwa tulikutana nao, wengine wanashindwa hata kutoka kwenda kazi za maendeleo, kwenda shamba, kwenda kanisani, kwenda popote, kwa sababu ana mtoto mwenye ulemavu nyumbani. Kwa hiyo nikaona njia rahisi ni kuhakikisha kwamba natafuta baiskeli, na kwa kweli nilileta karibu container nzima wakati ule naanza ubunge, nikagawanya kata zote na mkoa mzima.
Sehemu yote nikawa naambia watu ambao wanahitaji baiskeli basi ziko, mimi nitagawa, na kweli niligawa sehemu zote na ikasaidia sana. Hata vijana wale watu wenye ulemavu waliweza kwenda shule angalau kwenda kupata haki yao ya muhimu. Lakini vile vile nikaona bado sasa hivi hizi bodaboda zimewakata tena watoto wetu miguu. Kwa hiyo nikasema kwamba nikatafute msaada ili hawa vijana wapatiwe viungo. Wakati viungo kupatikana ni bei kubwa sana. Ukienda katika hospitali unalipa pesa nyingi. Lakini mimi nikajaribu, nikatafuta msaada, nikapata msaada. Mtu akaniambia kwamba unatakiwa uwalete hawa watu wenye ulemavu wanaohitaji viungo Dar es Salaam. Kwa hiyo nilihangaika wakati ule. Kwa kweli namshukuru sana mkurugenzi wa manispaa, amekuwa msaada kwangu. Hata kuna ofisi ya ustawi wa jamii tumeshirikiana nao sana. Kwa hiyo nikatangaza, nashukuru hata waandishi wa habari, tulitangaza wote kwa pamoja kwamba jamani, kuna msaada umeshajitokeza, kwa hiyo tutangaze watu waje kwenye ofisi yangu ili tuwaandikishe, tuone wako wa kiasi gani, tuanze kuwapeleka Dar es Salaam. Nimeenda kama mara tatu na watu wenye ulemavu, lakini baadaye nikaona gharama ni kubwa mno, inanishinda. Kwa hiyo nilivyotembelea wazee, nikakuta wazee na wenyewe wana ile kikadi cha kwenda kutibiwa, lakini kuna sehemu hawapati vile vipimo, kadi yao haiwaruhusu. Sasa nikaona njia rahisi ni kufanya kongamano, nichukue madaktari bingwa. Kwa hiyo hapo nikaunganisha na wale madaktari wa watu wenye ulemavu, tukafanya kongamano kubwa sana ambalo waziri mkuu alikuwa mgeni rasmi, na kwa kweli lilileta manufaa makubwa, na limeandika hata andiko ya kesi ambazo tulizipata kwa wale wazee. Lakini vile vile sasa hivi imesaidia kwa sababu watu wengi wenye ulemavu waliweza kupimwa kwa ajili ya kutengenezewa viungo bandia. Kwa hiyo hiyo ilinifanya nikatambulika sasa, kwa sababu ukigugo siku hizi kwa mitandao yetu ni rahisi. Ukigugo jina la mtu unaona na shughuli zake, ni nani, anafanya nini. Kwa hiyo kumbe kuna chuo ambacho kilikuwa tumekana kazi zangu.
Na unafikiri sasa kwa hizi shughuli ambazo umezifanya Ritta Kabati katika jimbo la Iringa mjini na mkoa wa Iringa, lakini pia kwa hiyo heshima ambayo umeipata ya kuwa Dr. Ritta Kabati, kwamba unafikiri kwamba ni tishio kiasi gani kwa mbunge wa jimbo la Iringa mjini Mchungaji Peter Msigwa katika harakati za kwenu CCM kuweza kukomboa jimbo?
Mimi niseme nafanya kwa ajili kwamba unapokuwa kiongozi unasema kwamba nini umewafanyia wananchi na nini umeguswa na kitu gani. Kwa hiyo mimi katika uongozi wangu kuna vitu ambavyo vilikuwa vinanigusa, na unakuta hata katika michango yangu hata kule bungeni mara nyingi nilikuwa siachi kutochangia, siachi kutowazungumzia wananchi ambao siku zote shida zao zipo. Na kwa kweli hata ukienda katika manispaa yetu miradi mingi sana ambayo imepatiwa pesa, mimi nina mkono wangu, kwa sababu huwa nasema, nafuatilia, nikiahidiwa nafuatiliwa, naita wakurugenzi au wanakuja kule Dodoma, tunakaa na waziri, tunajadiliana na pesa zinakuja kwenye miradi. Kwa hiyo ukisema Ritta Kabati hapo mjini, kwa kweli huwezi kuona kwamba sina, kila sehemu nimegusa, na bado nimeweza kwenda kwenye makanisa, nimekwenda kwenye misikiti, angalau mimi ni Mkristo, mimi ni muumini, lakini sibagui dini. Unakuta wakati ule wa mwezi mtukufu bado huwa anahangaika kutafuta zile tende, kwa sababu tu mwezi huu, mwaka huu ulikuwa kuna corona, kwa hiyo mizigo haikuweza kusafirishwa. Lakini huwa anajitahidi kila msikiti angalau nipeleke tende, lakini kila kanisa lenye ujenzi angalau huwa nakwenda, angalau na mimi nitoe ile fungu la 10. Unajua lazima tutoe fungu la 10. Kwa hiyo mimi niseme kwamba sihitaji kuwa tishio, lakini nataka kusema kwamba Ritta Kabati angalau amegusa jamii kwa kila eneo alipokuwa kiongozi. Unaacha alama. Kiongozi mzuri huwa anaacha alama, na huwa mimi sipendi kuwa mbunge wa maneno au kiongozi wa maneno, napenda kutenda. Na siku zote unaona kila nikija Iringa kuna tendo ninalifanya, na bado siku zote ukienda kutembelea kina mama, kwa sababu mimi ni mbunge wa viti maalum mkoa mzima, unakuta kina mama wengi ni viongozi wa kata, lakini wanashindwa kufikia matawi kwa wakati kwa sababu hawana usafiri. Wanakwambia tunakodisha baiskeli kwenda sehemu fulani, tunafanya hivi. Lakini pia nikaona kwamba ni kopi. Unajua unapotoa sio kwamba ninacho. Kwa mfano mimi sasa hivi sina kinua mgongo. Nimekopa kinua mgongo ili niweze kutimiza ahadi zangu ambazo nilisema kwamba mimi nitajitahidi angalau kabla sijamaliza ubunge wangu nitoe usafiri angalau kwa kina mama waweze kufika kwenye maeneo, wafanye kazi ya chama, lakini vile pia wafanye kazi zao wenyewe, kwa sababu sisi kina mama ndio wafanyakazi wa shughuli zote zinazomhusu mama. Mama anatakiwa alime, mama anatakiwa apike, mama anatakiwa aende kwenye chama. Kwa mfano si viongozi, bado unatakiwa ukirudi nyumbani uwe mama, sio kiongozi tena.
Hata mimi nikiwa nyumbani kwangu, mume wangu naanza kumpikia ule ubunge na utundika pale mlangoni, sasa nakuwa ni mama. Kwa hiyo nikaona kwamba hii baiskeli ambayo nimegawa saa hizi mwishoni itamsaidia mama kukimbia kwenye chama, kwenda kufanya mikutano na viongozi wenzie wa matawi, lakini bado atarudi nyumbani, ataendelea na shughuli za pale nyumbani mapema, na kama mtoto atampeleka shule. Na bado nimepata ushuhuda mwingine, kina baba wamefurahia. Kuna baba mmoja ameniandikia message, mama, Mungu akubariki. Tulikuwa hatujawahi kuwahi kanisani, leo nimembeba mke wangu na watoto wawili, tumewahi kanisani, tumeenda kusali, tumewahi misa. Kwa hiyo nimeona jinsi ushuhuda, kumbe hata kina baba hii baiskeli imeweza kuwa faraja. Ndio maana tuliziombea, hata wakati tunazitoa tulikuwa tunaombea kwamba hiki chombo kikawe baraka katika hizi nyumba ambazo tunazigaia. Kama kulikuwa hakuna upendo, basi uende upendo ukamee. Na kwa kweli zimeleta upendo. Wababa wengi sana wamenipigia simu kama wao ndio wamezipata hizo baiskeli, lakini kumbe ni kumsaidia mama kumfanya afanye kazi yake kwa urahisi zaidi, na bado aendelee kuaminika na agombee, kwa sababu sasa hivi tunaenda kwenye kugombea, ili baba asimkatalie, amuone kama huyu mama atakuwa mzembe.
Rita Kabati, kwa nini mara nyingi ukiwa unaongea kuweza kueleza kile ambacho umekifanya kwa wananchi wako, mara nyingi umekuwa ukitumia neno mnyonge, mnyongeni, haki yake mpeni?
Ndio.
Una maana gani kwamba unaonewa?
Mimi sionewi, lakini unapokuja wakati wa uchaguzi unaweza ukazuliwa mambo mengi mengi, ukazuzishiwa. Kwa sababu mimi nakumbuka hata nilipokuwa nagombea, kuna ni wamama kabisa waliambia Rita Kabati kwanza kaachika kwa mme wake, na leo hii tutaona. Na kuna watu walithubutu hata kutumia vijana wetu kabisa. Kila siku mimi wanawasema vijana wasikubalike kutumika, wakati wao wanatumika vijana wetu, wanatutukana kabisa kwenye simu zetu, wanatutishia kabisa. Kwa hiyo nasema kwamba ndio maana wanasema jamani, mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni, kwa sababu unapomuonea mtu hata Mwenyezi Mungu hapendi. Kwa hiyo ni lazima useme ili Mungu aone. Hata watu wale kama walikuwa wana nia ya kukuonea, lakini sio kwa nia nzuri, wajue kwamba hicho kitu sio kitu hata Mwenyezi Mungu hapendi.
Kwani Rita Kabati, kwamba kwa hayo ambayo umesema, mambo ambayo umeyafanya, namna gani michango ambayo umetoa bungeni, labda wewe sasa Mheshimiwa Rita Kabati, ukilinganisha mchango ambao umeutoa bungeni, maendeleo ambayo umeweza kuyazungumzia na mbunge wa jimbo la Iringa mjini, nani zaidi?
Ya, mimi niseme kwamba kwa kweli nimetimiza wajibu wangu, kwa sababu unajua tulikuwa tuna mbunge ambaye ana chama sio chama tawala, na wenzetu mara nyingi wamekuwa, hata ukiangalia michango yao, wamekuwa zaidi wakiitukana serikali iliyoko madarakani, wakikandamiza ikionekana haifanyi chochote. Hata kikisemeka kana kitu kizuri, wanataka tu kuchafua hali ya hewa ili wananchi wasiendelee kukiamini chama kilichoko madarakani. Wanasahau hata kutetea wananchi ambao wameenda kuwawakilisha kule bungeni. Kwa hiyo unakuta wakati wana mapambano kuhakikisha kwamba wanataka kushika dola nzima, lakini mimi napambana kuwawakilisha wananchi ambao sasa wametutuma kuingia kule bungeni, twende tukawakilishe na tukaseme matatizo yao ambayo yapo katika eneo, kwa sababu ndio maana kuna uwakilishi wa kila eneo, ili yule mtu ambaye amewakilisha aweze kukaza sauti, aweze kusimama pale walipo, aseme huku. Ndio maana ubunge hauhitaji hata kwamba labda uwe na diploma au na degree uwe na nini, kwa sababu unaenda kusema kwamba hapa hakuna barabara, hapa maji yanahitajika, hapa kunahitajika daraja, jamani linahitajika, naomba serikali isikie. Ni vitu vya kuwakilisha, uwakilishi. Ndio maana hata kwenye katiba bado lazima ajue kusoma na kuandika, kwa sababu ajue yale ambayo anaenda kuwakilisha aweze kuyaona pale. Na bado wao tunafundishwa huku, tunafundishwa jinsi ya kutumia kompyuta, tunafundishwa bungeni. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida sana.
Na tunaona nani katika jimbo la Iringa mjini sasa hivi wanaotajwa kuweza kutaka kugombea ubunge ni wengi sana, na wewe ni miongoni mwa wanaotajwa, japo wengine wanasema wewe huna mpango tena kugombea nafasi yoyote ya ubunge wala udiwani, labda ikabahatika kwamba wewe ndio mgombea, unafikiri kwamba ama ni nani ambao unafikiri kwamba anaweza akaweza kukomboa jimbo la Iringa mjini kama ambavyo mmekuwa mkidai watu wa CCM kama wanataka kukomboa jimbo?
Mimi nasema hivi, watu hawaelewi. Wananchi wanataka mtu ufanye. Kwa mfano hata wakati ule wa ugombea urais, watu walikuwa wanamuona Lowassa ndio anaweza, hakuna mtu mwingine. Mpaka walikuwa wanatamka, hata watu wa dini walikuwa wanasema hivi, Mungu ametuotesha Lowassa ndio rais. Lakini siku zote wanatakiwa tu kumuomba Mungu. Kwa Mungu atateua mtu ambaye atataka matakwa yao. Ndio maana hata Mheshimiwa Rais Pombe Magufuli, watu Tunaomba tupate rais ambaye atakomboa nchi hii, ambaye ataondoa ufisadi, ambaye ataondoa kitu gani. Kwa hiyo Mungu yeye huwaga hachaguliwi mtu. Mungu huwa anateua sasa. Sasa anasema mlikuwa ya hawa, mlikuwa mnataka mtu ambaye atafanya kazi. Ndio kama akatuteulia Mheshimiwa Rais Pombe Magufuli, na unaona makubwa anayoyafanya. Jimbo la Iringa mjini watu wenyewe wanajua kero zao. Kwa mfano sisi tulioko bungeni, najua wengi wanaogombea hapo wameshaonekana kazi wanazozifanya. Kwa hiyo wananchi wanatujua vizuri sana. Leo hii mimi siwezi kudeclare kwamba nagombea viti maalum au nagombea jimbo. Kwa sababu kwanza kabisa kuna hamasa ambayo ipo kwamba tujitokeze wanawake wengi kuchukua majimbo. Unamwona hata Ummy Mwalimu yeye kashajitokeza. Yaani sio nimejitokeza, lakini watu wanasema kwamba agombee pale Tanga. Kwa hiyo bado mimi nasema watu wenyewe wakiona mimi naweza nikichukua fomu wanipe, kwa sababu yani nini ambacho hasijakifanya. Na tena nitaendeleza ambayo pale palipoishia nitamalizia, kwa sababu najua kwamba kwenye jambo hili kuna 1 2 3. Kwenye jambo hili kuna 1 2 3. So, hawatakuwa na kiongozi mgeni ambaye hawana mashaka naye. Kwa hiyo mimi nasema kwamba wagombea, wananchi wasubiri tu, muda ukifika, filimbi ikifika, tunachukua fomu. Sasa wajue tunachukulia wapi. Wanawake tuna bahati. Sasa hivi tumeambiwa tunaweza kuchukua fomu zote mbili, ya bunge wa jimbo na viti maalum, kwa sababu uchaguzi sio siku moja. Kwa hiyo mimi kwa kweli kama wananchi wanaona kwamba nina uwezo, basi nikichukua fomu wanipe niendelee kusaidia, kwa sababu sio mgeni, nishakuwa diwani, kujenga hoja najua mkoa mzima naujua, najua matatizo yote na udhaifu wake. Kwa hiyo cha muhimu sasa wanachama wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu wenyewe pia wanaona mambo yanayofanyika kwa wetu, wanajua mambo yanayofanyika kwenye jimbo letu. Kwa hiyo cha muhimu ni kuniunga tu mkono. Kama nimechukua kwenye jimbo waniunge mkono, kama nimechukua kwenye viti maalum wachukue mkono, kwa sababu sasa hizi bado tumeamua, tumesema kwamba tusitangaze. Sisi wabunge tufanye kazi, ahadi tulizokuwa tumeahidi malizie. Tukimalizia watatupima kwa uwezo ambao tunao.
Mwanzoni wanasema kwamba wakati unagombea kwamba walikuchafua sana, kwamba Rita Kabati umeachika, Rita Kabati vile, kwamba labda sasa hauogopi kuchafuliwa tena?
Uzuri wake hata waliponichafua mume wangu alikuwepo na akamshika yule mama, alimtikisa, yani alipata hasira. Kwa hiyo hata siku zote, hata sasa hivi nitakapokuwa nagombea mume wangu atakuwepo. Hilo kilichafua inasafishika saa hiyo hiyo. Maana hata saa hiyo alipomshika yule mama, watu wakasema piga yule, maana alimwambia hivi, unamjua mume wa Rita Kabati kaachika lini? Au unataka kumchafua? Kwa hiyo sasa hiyo watu wakaanza kushauti kwamba piga huyo, amezoea kuchafua wanawake. Kwa hiyo sasa hivi sio wenyewe kwanza tumeshajifanyia counseling na watu wa cancel hata watoto wetu na waume zetu. Ndio maana wakati huo hata watoto wangu wanakuwepo, hata mume wangu wanakuwepo, kwamba chochote kikitokea basi angalau wanaonyesha kwamba huo ni uongo, hizo ni propaganda chafu. Na sasa kwa sababu nimeshaimarika, mimi sio mara ya kwanza kugombea, najua vitu kama hivyo vinaweza vikatokea sana tu, na sio hayo tu, na mengi tu yanaweza katokea.
Na kwa nini jamii imekuwa na mtazamo tofauti juu ya wabunge wa viti maalum, kwamba yani wanavyowachukulia kwamba ni wabunge ambao ndoa zao zinawashinda na nini?
Unajua zamani tulikuwa sisi wenyewe wanawake hatupendani, tunachafuana sisi wenyewe wanawake, na kuna wakati hata mwanamke akichukua fomu wanamchafua tu kwamba huyu anaenda tu kutafanya umalaya huko bungeni, yani hivyo tu ili kumchafua tu mwanamke. Lakini sasa hivi jinsi ambavyo wanawake tumejengeana uwezo kwenye makongamano yetu, tumeshaona kwamba ile ilikuwa ni wanaume wenyewe wanatutumia sisi wenyewe kuchafuana. Kwa hiyo sasa hivi hilo kitu hakipo, na kwa kweli wameshaona. Hata ukiangalia we mwenyewe, hata mawaziri wetu ambao hawapo, unaona hata waliotumbuliwa, wanawake waliotumbuliwa wangapi? Hakuna. Kwa hiyo uwezo wa mwanamke ni mkubwa sana, na siku zote mwanamke ana uwezo mkubwa kuliko mwanamume. Ndio maana anaweza akakulea wewe Francis, hata mkeo na wewe anaweza kufanya kazi nyingi kuliko wewe. Kwa unaweza ukamwona mama wa nyumbani, lakini vitu anavyovifanya ni vikubwa kuliko hata ambavyo wewe unavifanya. Kwa hiyo mimi nasema hivi, mwanamke ana nguvu ya pekee. Mwanamke ana ushawishi wa pekee, lakini mwanamke sisi ni waoga. Tunaogopa ukipata dhamana kuharibu. Kwa hiyo tunafanya kazi yetu kwa uwezo wote, kwa uwezo wote kwamba nisiharibu, lakini pia anaogopa pia kuchafuliwa. Ndio maana anakuwa mwangalifu sana kwa mambo anayoyafanya.
Nikichafuliwa wanangu wataona, wakwe zangu wataona, mume wangu ataona, rafiki zangu wataona. Kwa hiyo unakuwa mwangalifu sana hata kufanya mambo ya uchafu, unaamua kuwa msafi ili uendelee kutochafuka chafuka ovyo. Kama ukichafuliwa hicho ni kitu kingine.
Na katika ndoto zako Rita Kabati, kwamba haujawahi kuwa na ndoto kwamba siku moja nitakuja kutembelea gari lenye plate number ya W ama N, kwa maana ya naibu waziri ama waziri, na ikija kutokea utajisikiaje?
Hiyo ni matokeo. Ikija kutokea nitafanya kazi sana, kwa sababu hakuna kikubwa ambacho sikijui. Mawaziri, manaibu waziri wanachokifanya ni kuhakikisha kwamba wanaifikia jamii, wanafanya kazi ambazo nafikiri waga kuna viapo, wanapata maelekezo, hakuna kigeni kwa sababu vitu ni vya kawaida sana. Na mimi nitafanya kazi. Huyu tunaye waziri wetu hapo Lukuvi, kafanya mangapi? Bidii yake inamfanya kila siku anateuliwa. Na ndicho na mimi nitakachofanya. Nitafanya kwa bidii zote, nguvu zangu zote, ili niendelee kuaminika, niendelee kuteuliwa tu, kwa sababu ni vitu vya kawaida sana.
Naam, asante sana Mheshimiwa Dr. Rita Kabati, mbunge wa viti maalum mkoa wa Iringa, kuweza kushiriki kipindi cha Simu ya Matukio Daima, kuweza kujibu hayo ambayo tumekuuliza.
Nakushukuru sana pia na wewe kwa kazi nzuri ambayo umekuwa ukitufanyia watu wa Iringa. Naamini kabisa tunakuombea na Mwenyezi Mungu atakubariki. Hicho unachokifanya ni kwa ajili pia ya maendeleo ya mkoa wetu, lakini nchi nzima pia. Hongera sana.
Asante sana. Naam, mtazamaji wa Matukio Daima, kwamba hii ni Simu ya Matukio Daima ambayo ni kipindi kipi ambacho tunakuwa tunawapigia viongozi mbalimbali kuweza kujibu maswali yetu. Mimi naitwa Francis Godwin. Asante na kwaheri.
Lukani Connections wanaopatikana Iringa mjini nyuma ya benki ya CRDB wameamua kuwasogezea huduma zaidi jirani. Lukani Connections wanatoa huduma zifuatazo: printing kwa upande wa picha na video, photocopy, printing card kama invitation card, wedding, send off, business cards, lamination na stationaries kwa ujumla. Lakini kubwa kuliko ni mashine ya kuprinti mabango aina zote, kwa mfano banners, roll up banners, wheel covers, stickers na kadhalika. Njoo tukuhudumie kwa bei nafuu kabisa, lakini maelewano pia yapo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 326645 na 0715 326645. Lukani Connections ni baba lao.